Na mimi nataka niwaulize watu wa Eldoret, bado tuko na wananchi hapa wengi hawajachukua kura, wengine hawajachukua kitambulisho. Okase bichu? Taketinye biik 1.5 million chetomo koib kurayat, chetom kotil kitambulisho. Ameche amwoiwok murechu, ongen ole emet keboune kurayat. Mameche awo asomot kurainik eng olin akomi kurainik chebo gaa chemaotil. Otile? Otile? Amune somach awo anyalilat asomot chebo biik alak akomi chebo gaa? Inye chito neimi yu ii, kewe senta yo ibimoror buch eng senta ako tomo itil kurayat. Maendeleo kemutune kurayat. Barabaret keteke kurayat. Emet keteke kurayat. So ameche asom chi age tugul nemi Eldoret ini, chi age tugul nemi Uasin Gishu ini, ak olin tugul, kila mtu achukue kura ndio tuhakikishe ya kwamba wewe una participate katika kuamuzi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kazi ya hapa tutanyoroshana nayo. Wale majamaa wengine hawa muniwachie, mimi nitawa sort out. Msikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo watu wa Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Hebu nione two term ya watu wa Eldoret, nione two term. Bas, kamwa kongoi mising. Achomok ne mami komasin. Kongoi mising, koberurok Kamuktaindet. I love you guys. Thank you very much. God bless you. You are a great people and we are together. Thank you very much. Asanteni sana.
President William Ruto talked to the residents of Eldoret and urged them to register as voters and those who doesn't have their identity cards to apply as fast as they could. He even communicated in his mother tongue to make the residents understand what he meant. And there are some Kenyans who came in the comment section, like Unruly Spirit commented and said, "Sisi Western ni two term." Then there is Amanda who commented and said, "Ameenda nyumbani after 4 years." Mind you, hiyo barabara anasema alisema before 4 years. Then there is Tony who commented and said, "Ni sawa bana, Uhuru akiongea Kikuyu mnateta, ama Uhuru ni more national leader than him? Which is which? I come in peace, please respond in peace, no violence." Then there is Mlaguzi who commented and said, "May you translate for us those who don't hear that language kindly?"